Ngazi kuu tatu za Mungu kukufikishia majibu ama Mungu kukupa majibu. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya Mungu kukuwezesha wewe binafsi kutimiza malengo yako na maono yako. Hicho ni kiwango cha kwanza katika utendaji wa Mungu. Ni kiwango kinachokuhitaji wewe katika malengo yako kusimama wewe kama wewe na kwenda kufanya. Kiwango hicho kinakuja kwa sababu nyuma yake, na ni njia ya Mungu, nyuma yake kina vitu kama vitatu. Cha kwanza, nyuma yake kina kibali cha Mungu, ambayo kwa lugha rahisi tunasema baraka za Mungu. Mungu anakuempower. Maandiko yanatumia lugha hiyo kama ili mtu ajue kwamba Mungu ndiye atapigana, Mungu atakuwa na sisi, ama mimi ndio naenda vitani. Maandiko yana lugha za kiroho na za kinabii zinazoeleza tofauti. Ukisikia Mungu anasema nitawatia adui zako mikononi mwako, maana yake ni wewe ndiye utachagua cha kuwafanya. Yaani amekupa kibali cha kushughulika nao. Nitawatia adui zako mikononi mwako. Nitakupa mlango wa adui zako. Wewe ndiye utakayejua utaingia au utawaacha wakiwa hai. Ni wewe utachagua, ila atakupa mlango wa adui zako. Hiyo humlilii Mungu atende. Hiyo unaamka kwenda kufanya. Ezra alikuwa ni nabii aliyeishi kwenye wakati Israeli imenajisika, dhambi imeingia kwenye kila nyumba na kila mahali, na mbingu zimehama kutoka Israeli. Kwamba ukiona wakati wote unasoma maandiko na ukaona Israeli wamepelekwa utumwani, Israeli wameanguka kwenye mikono ya adui zao, Israeli wamepigwa vitani, ujue wamehitilafiana na Mungu kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, wameacha ibada. Wakinyamaza na mbingu zinanyamaza. Kuna ukimya ambao Mungu alishaufanya hapo katikati wa siku kadhaa, wa miezi, wa miaka, wa miongo, wa karne, lakini kuna ule ukimya wa miaka 400 ndio ukimya mrefu zaidi. Toka Yusufu anakufa mpaka Musa anasimama, Mungu alikuwa amenyamaza miaka 400 kwa sababu hakuna ibada kwa wacha Mungu. Kwa hiyo ibada zikinyamaza na mbingu zinanyamaza. Ila kila walipokuwa wamefanya ibada na sala, mbingu zilikuweko upande wao. Kwa hiyo anayechagua ni wewe. Jambo la pili lililowasababisha wapigwe mbele ya adui zao, wapelekwe vitani, au majeshi ya wageni yavunje na kuangamiza dola. Dhambi ya pili ni dhambi ya kuabudu miungu mingine. Hizi zote zinaitwa dhambi kikawaida, lakini katika viwango vya dhambi zinaitwa machukizo. Machukizo ni mambo yanayomghadhibisha Mungu, ambaye hasira yake inawaka na ikilipuka kuna adhabu kubwa mbele yake. Na kitu kingine ambacho ni machukizo kwa Bwana, yani kitu kinachomghadhibisha Mungu kwa haraka sana, ni ibada za sanamu.
Ibada za sanamu. Kumbuka kuna miungu na kuna ibada za sanamu vinajitegemea. Ibada yoyote ya sanamu ni machukizo kwa Bwana. Ikitokea watu wataenda utumwani, ikitamalaki watu watapigwa mbele ya adui yao. Ikitokea Mungu atavunja heshima, dola, utawala wa taifa hilo. Sasa Ezra anahitaji Mungu arudi, atembee tena juu ya Israeli, uwepo wake uonekane na kazi zake zionekane. Kumbuka, ukichaguliwa kuwa nabii na Mungu, ukitiwa mafuta kuwa mwamuzi na Mungu juu ya Israeli, umevaa viatu vya majabali ya ulimwengu wa kiroho kama wakina Musa, watu waliokuwa wananyesha chakula kutoka mbinguni. Wewe utabaki makanisani unahubiri, siku hizi Mungu haleti mana, haiwezi kunyesha chakula. Si Mungu ameondoka? Unapenda tumbo kuliko kupenda Mungu. Kama vitu umepungukiwa, usianze kushambulia. Nyenyekea, mwambie Mungu tumeanguka, tusaidie. Mungu hajawahi kuapa kwamba sitanyesha chakula tena. Mungu hajawahi kuapa kwamba sitanyesha mana tena. Kwa kama umepungukiwa, usimsingizie Mungu kwamba Mungu haleti, siku hizi wanafanya kazi. Hata kule walikuwa wanafanya kazi. Kwa ukiona umepungukiwa, lia kivyako, acha kumsingizia mzee. Matendo yake ni ya milele. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, na alivyo leo ndivyo atakavyokuwa milele. Ukipungukiwa usitafute visingizio. Kama huna mwambie akupe. Kumbuka, ukiitwa kuwa nabii juu ya Israeli, mwamuzi juu ya Israeli, unavaa viatu vya miamba kama Yoshua, mtu anayesimamisha jua. Stop! Jua linasimama, linakauka siku tatu halisogei, ili mtu wa Mungu amalize vita yake. Usije ukasema siku hizi Mungu asimamishi jua. Umeabudu chakula kuliko kumpenda Mungu. Umeabudu mwili kuliko kumpenda Mungu. Umesujudia dhambi kuliko kumwabudu Mungu. Ndio maana uwepo umeondoka, na leo tunautafuta turejeshe tena. The glory must return. Kuna viwango vya kutembea na Mungu vinavyozaa matokeo. Kama huna, usiseme Mungu ameacha kufanya. Na Mungu aliwahi kunyamaza miaka 400. Na sijajua kwako amenyamaza muda gani. Maana sasa hivi mpaka nzi wanakuja kwenye kichwa chako, wanazaliana juu ya kichwa chako. Yaani umedharaulika na umedhalilika kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Wenzako walishuka kutoka mlimani baada ya mfungo kama huu, nyuso zao zinawaka kama jua. Maandiko yanasema Israeli wakakimbia, wakasujudu, wakamsihi Musa, wakamwambia, funika tafadhali uso wako kwa utaji ili tusihukumiwe, tusamehe tulikuasi. Mtu ambaye hata kusikiliza atapigwa kwa mawe mpaka atakufa, lakini tunaomba punguza huo uwepo, unatuua. Leo wewe hujalala kwa sababu ulikuwa umekabwa na jinamizi usiku mzima. Yaani shetani amekuona wewe ni takataka na anajua utakuja ibadani. Kuanzia leo wewe ndio utaanza kuyakaba majinamizi. Sema, Bwana, watie mikononi mwangu hao watesi wangu katika jina la Yesu. Dharau zikizidi, ujue utukufu umeondoka. Jiangalie vizuri. Kwenye hiyo wigi umeweka kuna mayai ya nzi. Ametafuta pa kutaga amekosa, amekuja kutaga kwenye kichwa chako. Mamlaka sifuri, nguvu ya Mungu zero. Ukristo maji baridi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania 11, yanasema kwa imani wajane wao walipokea waume zao waliokwisha kufufuliwa. Yaani mjane analetewa mwili wa mume wake, akiupokea ule mwili kwenye mikono ya yule mwanamke unafufuka. Wajane wao walipokea miili ya waume zao waliokwisha kufanya nini? Wewe unatembea ukiwa umekufa. Leo kuna kitu tutakiomba.
Kitashuka, utafanana na Biblia, maana roho ya Biblia itakaa juu yako. Roho ya Biblia itatembea na wewe. Roho ya Biblia itakaa na wewe. Roho ya Biblia ndio roho wa Mungu aliye hai. Eh?
Baada ya kuombewa sasa hivi, mama anasikia, macho yake yanaona.
Ndio. Ehe. Eh.
Mungu wako amemfungua baba.